Nchi ya North Korea kwa mara ya kwanza imefichua picha ambazo zinaonyesha mitambo yake ya urutubishaji nyuklia katika moja ya kituo cha urutubishaji madini yale ya uranium, ambayo kituo hicho ni moja ya vituo ambayo inasemekana ni vingi hapo nchini North Korea. Wanaweza wakawa na kituo zaidi ya kimoja ambacho kina kiko mahususi kwa kufanya kazi hiyo ya kurutubisha yale madini ya uranium kwenda kuyafanya yafikie kwenye kiwango cha kutengeneza mabomu au kiwango cha kutengeneza silaha za kinyuklia ambazo zinaweza kutumika kwa muda mrefu katika mpango wa nyuklia wa North Korea tangu mwaka 2006 ambapo walijifanya jaribio la kwanza kabisa la bomu la nyuklia, ambapo sasa tangu kipindi hicho ambacho walikuwa wanafanya majaribio haya hawakuwahi kuonyesha picha ambazo za wapi wanaporutubishia au wanapotengenezea sasa vichwa vita hivyo vya kinyuklia. Lakini sasa kwa mara ya kwanza wameonyesha picha ambazo zinazoonyesha sasa hiki kituo ambacho kinafanya urutubishaji huo, ambacho katika picha hizo ambazo wamezifichua au wamezitoa wamezionyesha ni kwamba zilionyesha rais wa nchi hiyo au kiongozi mkuu wa nchi hiyo Kim Jong Un akiwa yupo ndani ya moja ya kituo kikubwa sana na amezungukwa sasa na vile vimitambo au ile mitambo ya urutubishaji ambayo inajulikana kwa jina la centrifuges, ambayo sasa hizo centrifuges sasa ndani yake ndiyo zinakuwa zinazunguka kwa kasi sana na kuweza kurutubisha hiyo nyuklia mpaka kufikia zaidi ya asilimia 90 zile au 95, ambazo sasa hiyo uranium inakuwa imefikia katika kiwango cha kuweza kutengeneza bomu la nuclear ambayo sasa ndio North Korea wamekuwa wanatumia katika matumizi yao mbalimbali. Wachambuzi wa mambo wameziangalia picha hizo na wanasema kwamba picha hizo zinaonyesha kiasi gani North Korea wameweza kuenda mbali au mpango wao wa nuclear, teknolojia yao imekuwa sana. Lakini mbali na hivyo pia wakasema kama nilivyosema, inawezekana wakawa na vituo zaidi ya kimoja, lakini hii inakuja katika kipindi ambacho Kim Jong Un amesema wazi kwamba nchi yake inataka iongeze zaidi mabomu yake au uwezo wake wa kumiliki silaha zao za nyuklia. Na hii sasa baada ya kusema kauli hiyo ameweza kutembelea kuwakagua sasa kituo hicho na kukiangalia, na hapa akatuma picha kwa dunia kuonesha kwamba wao ni taifa la kinyuklia na hawawezi kurudi nyuma katika mpango wao wa nyuklia. Hii pia anaonesha hata kwa nchi ya Marekani na kiongozi mpya anayekuja kwamba swala la kuwafanya au wao wateketeze nyuklia zao au wawe tena taifa ambalo halina nyuklia ni swala ambalo haliwezekani. Ndiyo maana ambayo tunaweza kuipata katika picha hii au katika ujumbe huu ambao wameutuma. Kama nilivyosema, ni kwa mara ya kwanza katika historia ya North Korea au historia ya dunia wao kuonyesha sehemu ambayo tunaweza tukasema ndo kama jiko au ndo tunaweza tukasema ni kama jikoni ambako chakula kinapikwa. Sasa kwenye mabomu ya nyuklia, wapi ambako kichwa vita kinaweza kikapatikana? Kwenye kituo cha urutubishaji ndo inakuwa ni kama jiko hilo au ndio sehemu ambayo bomu linakuwa linapikwa.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.